Barabara, ahlan wa sahlan wa marhaba. Waswahili wanasema nderemo ikilia huwa ni dalili ya kuwasili kwa mtemi, na mawimbi ya bahari ya kigurura huwa ni papa anapiga mbizi. Ni siku nyingine ahali tena adimu ambapo tunawanda hewani kupiga makafi na makasia kipindi hiki Mawimbi ya Lugha, kipindi ambacho ni mbashara ikiwa tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2020. Aliota hakuna mtu usiokuwa na usuli, kwa hivyo ukiniita Kaka Okello Kevin sita kubaregeza. Ilivyo desturi ni kuwa jifya moja halinjiki chungu, kwa hivyo lazima yawe matatu, na leo hii ni sadifa kwamba tumebahatika kama mtende kumea jangwani kukaa nao Daktari Hamisi Babusa ambaye ni mwalimu wangu na vilevile mhadhiri katika chuo kikuu cha Kenyatta. Salamu alaikum daktari.
Waalaikum salam Bwana Okello, hujambo?
Karibu kwenye Mawimbi.
Asante sana, nimeshukuru kwa ualishi.
Ni fahari tena gaya.
Asante.
Mara ya mwisho nikikuhoji alikuwa ni yale mahojiano na mwenda zake Profesa Ken Walibora, na wakati huo ulikuwa umetoa novela za Makumba, na sasa naona umezuka na mambo mapya, novela hizi za Msururu wa Kijiji.
Naam, wakati huo nakumbuka tukiwa na marehemu mwenda zake Profesa Ken Walibora.
Naam.
Nilikuwa wakati huo novela za Makumba ndio ilikuwa ziko uwanjani, na hivi sasa kuna novela nyingine 6 ambazo muhusika mkuu ni msichana anaitwa Binti Kitabu, ambaye huwa anasoma vitabu alafu anapata nguvu za kiajabu ambazo anazitumia kusuluhisha matatizo ya kijamii.
Naam. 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 Hongera na asante sana kwa tungo adhimu. Mwanafunzi au mtazamaji, Daktari Babusa amekuandikia, kwa hivyo unaweza kufika madukani, atakuwa anatueleza baadaye katika sehemu ya kioo cha jamii.
Asante.
Karibu nami ni ndugu Francis Wangome, mwalimu na vilevile mwandishi, na vilevile historia inasema kwamba anaongoza kwa kupiga milundi, kwa kutembea, kwamba anaweza kwenda kwa kilomita 30 kwa dakika 15. Salamu alaikum Bwana Ngome.
Alaikum salam.
Naam.
Hayo ni mapya nimeyasikia leo, lakini labda kutokana na usuli wangu, labda pengine kuna ukweli fulani, chembe chembe ya ukweli fulani.
Hayo ni ya historia. Naam. Naam. Naam.
Hata hivyo sisemi kitu.
Habari za corona.
Korona tupo nayo, tunaendelea nayo, tunajikinga.
Naam. Karibu kwenye kipindi.
Na mnashukuru.
Mtazamaji, unaweza kusema nasi kupitia 0739 110544, 0739 110544. Hiyo ndiyo laini yetu ya rafa. Je, una maoni yapi? Kumbuka kwamba mapema juma hili waziri wa elimu Profesa George Magoha alisema kwamba vyuo vitasalia vikiwa vimefungwa hadi mwaka ujao ambao ni mwezi Januari. Je, una maoni yapi? Ikiwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu, jua kwamba utasalia nyumbani hadi mwaka ujao, na Daktari Hamisi Babusa atakuwa anatueleza ikiwa masomo yanaendelea kwa njia ya mtandao ile ambayo anatumia Zoom. Kwa hivyo toa maoni, toa mchango wako. Kumbuka kichango ni kuchangizana na safari ni kikoa. Kwenye Twitter ni @kaka Okello Kevin na kwenye Facebook ni KUTV Mawimbi ya Lugha. Shaban Robert kabla ya kuondoka duniani aliandika akasema kwamba ipo siku nitanyosha miguu yangu na kufumba macho kulala usingizi ambao sitaamshwa. Hayo yametimia mapema juma hili alipotangulia mbele ya haki mwenda zake Abdalla Mwasimba. Tuna mwenzi leo kwa kucheza shairi lake. Kwa hivyo mwelekezi, naomba ufyatue shairi la Abdalla Mwasimba halafu tumwenzi.
Salamu nyingi, salamu nazituma waungwana, nazituma muadhamu ziwafikie vijana, wanana watu makamu, mabibi hata mabwana, wale vinielezeni raha pombe nini. Mlevi mwana wa watu mwenye heshima na jina, mlevi kwake si kitu, mizozo na kugombana. Mlevi sifa za utu kwake hazikulingana, walevi nielezeni raha ya pombe nini. Alewaye ujisifu, Mimi nina mali sana, ninazo mali lufufu, nyumbani zimejazana, jirani tukimshufu, kumbe ushindi ya dona. Walevi nielezeni, raha ya pombe nini? Mlevi akishalewa na mkwe wala mwana yoyote umtani akisha na kumtukana, sikazi neno kufyoa lisilo ncha na shina. Walevi nielezeni, raha ya pombe nini? Pombe japoni nduguyo, njiani mmefatana, yataka ukaze moyo ndipo mtasikizana, kwa matusi yatoayo budi mtasukumana. Walevi nielezeni, raha ya pombe nini? Walevi hata wauma ati kwamba natukana, situkanini nasema tusije tukazozana. Mlevi ni kama nyama la hitilafu hakuna. Walevi nielezeni, raha ya pombe ni. Waganga na watakeni mnisifie irizi, nami nivae mwilini nifae kwenye kazi, ikiwa ya kuruani au kama ya mizizi, kweli zitolewi kazi nikivaa irizi.
Anasema walevi, nielezeni raha ya pombe ni nini, kwamba mtu akishalewa hana mkwe na hana mtoto. Lala pema Abdalla Mwasimba, hiyo ni njia yetu sote, pua zetu zote zimetazama ardhini. Daktari Babusa, unasema nini kuhusu mwenda zake ambaye amelea wengi sana katika utangazaji na vilevile katika fani ya ushairi?
Naam, huyo ni mshairi wa kale, tuseme wale ambao wamejenga ushairi hapa nchini na pia Kiswahili kwa jumla, kwa sababu ushairi jua ni fasihi na fasihi ndio inaungana, inashikana, inajenga lugha ya Kiswahili.
Naam.
Ni mshairi ambaye amejenga sana, ameimba. Mimi nikimkumbuka nilikuwa kijana, nafikiri rika lako hivi, kwa sababu nilikuwa chuoni na nilikuwa nikisikia kwenye KBC.
Naam.
Wakati huo ilikuwa inaitwa VOK, Voice of Kenya. Alikuwa akiimba mashairi kwenye kipindi ambacho kilikuwa kikiongozwa na Khadija Ali.
Naam.
Kilikuwa kinapendwa sana Kenya nzima.
Naam.
Ikifika huo wakati kila mtu anatulia tuli akisikiliza mashairi ambayo yanaghaniwa na Abdalla Mwasimba. Kwa hivyo tumekosa sana Kiswahili, tutamkosa sana, na ni mlezi ambaye amelea wengi katika hivyo vipawa, kwa sababu wengi ambao baadaye walikuja wakaanza kughani ama kuimba mashairi walikuwa wanafuata hayo mahadhi yake ambaye mwenyewe ndiye ameyatunga.
Naam. Naam. Naam.
Sasa wote washairi wote wengi wale ambao ghani mashairi, kujifunza kwao kwa kwanza ni hayo mahadhi ambayo ameimba hivi sasa. Hayo yanajulikana ni yeye ndiye ameanzisha, na wengi sote tulikuja tukafuata hayo, alafu ndio tukajenga kwa mengine.
Naam.
Kwa hivyo alilea watu wengi sana ambao aliwaona ana kwa ana na wengine kupitia tu kwenye ugani wake wa redio.
Naam. Bwana Ngome, ni nini ambacho tunaweza kuiga kutoka kwa mwenda zake Mwasimba?
Naam. Naam, kwanza nasema makiwa kwa familia ya Mwasimba, na kusema ukweli bila kutaja Mwasimba katika nchi ya Kenya, katika usuli wa ushairi nchini Kenya na hata Afrika Mashariki na maeneo ambayo yanasemwa Kiswahili, utakuwa umekosa njia kabisa kabisa, kwamba ni mtu ambaye amekuwa kielelezo bora zaidi.
Naam. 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 Naam.
Mimi nikimsikia anavyosema daktari kwamba nilimsikia nikiwa mwanafunzi katika miaka ya zamani sana, nyakati hizo hata siwezi kukumbuka ni miaka gani, lakini pia nilimsikia katika VOA.
Naam. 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 Naam.
Sikujua wakati mmoja tutakuja kukutana naye anavyosema Babusa katika makongamano, na ametupa wosia mara kwa mara kuhusu masuala ya Kiswahili, na ni mtu mcheshi kweli, akiyasema mashairi yake unapenda tu, ni raha tu kweli, anaupa ule ushairi uhai Ucheshi na kadhalika.
Naam. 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 Tunampigia dua ya magufira kwake Manani. Mtazamaji, katika kipindi cha leo tunazamia methali za Kiswahili na si medali, nimesema methali za lugha ya Kiswahili. Tutakuwa tunadadavua baadhi ya methali na vilevile tutakuwa tunazamia chimbuko la methali hizi katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo salia papo hapo na unaweza kusema nasi kupitia 0739 110344. Hiyo ndiyo laini yetu ya rafa. Bwana Wangome, kabla hatujafanya lolote jingine, naomba umtaje mshindi wa juma lililopita.
Naam. Naam.
Anasema kwamba hajapokea tuzo yake, sijui ikiwa mmewasiliana, alafu tusomee maswali ya leo na vilevile majibu ya juma lililopita.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo huenda hatutakuwa na wakati.
Naam.
Naam.
Kwanza kabisa juma lililopita tuliweza kuuliza maswali na maswali hayo yalikuwa maswali mepesi sana, lakini jambo la kushangaza ni kwamba mara nyingi mimi alivyonifunza wakati mmoja tukifanya uhariri, daktari hapa, unajua huyu ni mwalimu wa watu wengi, wewe amekufunza chuoni, mimi nifunza uhariri, lakini katika uelekezaji wake ni kuwa na umakinifu unapojibu swali fulani.
Naam.
Na daktari tuliuliza maswali juma lililopita kwamba tukaambia watu watabue visawe vya maneno yenye rangi katika sentensi.
Naam.
Alafu tukaambia motokaa, sentensi ya kwanza ilikuwa motokaa hii mpya ni ya mwalimu. Wanafunzi wale waliambiwa waandike sentensi upya walifanya makosa, walituandikia tu lile neno, wakasema neno ni gari. Alafu tulihitaji nini? Ile sentensi iwe kwa ukamilifu, kwamba tuandikie gari hili jipya ni la mwalimu.
Naam. Naam.
Lakini sasa wale wengine wakaandika gari hii mpya ni ya mwalimu. Tunahitaji ule ufasaha wa kimawasiliano ujitokeze katika sentensi.
Naam.
Ile sentensi ya pili ilikuwa sima hii ilipikwa na nyanya.
Naam.
Tukahitaji jibu liwe ugali huu ulipikwa na nyanya.
Naam.
Wengi waliandika tu ugali hii, ugali hii, wakakosa kufanya nini?
Naam. Naam.
Kurejelea yale maneno.
Naam.
Alafu pia sentensi hawakutunga sentensi.
Na niliona wengi hawakutunga sentence. Naam.
Unajua pia kuna ule utepetevu wa kuandika zile sentensi.
Naam.
Watu wanataka njia za mikato.
Labda wasomee majibu. Labda mshindi alikuwa Vincent Obuki, ndiye aliyekuwa ameandika majibu sahihi pamoja na kutunga sentence.
Naam. Naam.
Naam. Labda umwelekeze atapata vipi tuzo yake.
Huyo ndiye pekee. Naam. Bwana Obuki anayo tuzo hapa ya nakala ya riwaya. Unajua Bwana Obuki baada ya kutuma na kukupa ujumbe ni kwamba mawinguni.
Naitwa Nyota Njema Mawinguni. Naam.
Kwa hivyo hii ni nakala ambayo
Naam.
tumemtuza hapa katika studio Mawimbi ya Lugha.
Mawimbi ya Lugha. Naam.
Hii ni nakala kutoka Mawimbi ya Lugha kwamba tumemtuza Ambuki.
Naam.
Ambuki, endelea kusikiliza kipindi, umakinike zaidi.
Naam. Naam.
Asante sana kwa kazi nzuri.
Hongera sana Bwana Vincent Obuki, ni mwalimu wa Kiswahili. Hongera sana. Utamtafuta Bwana Ngome, nitakupa nambari uwasiliane naye. Alafu maswali ya chozi la heri, wanafunzi wanasubiri majibu.
Naam.
Naomba utoe majibu alafu tuingie kwenye mada, kwa sababu katika kitengo cha mwisho huenda hatutakuwa na muda.
Naam.
Majibu ya chozi la heri.
Naam. Tulikuwa tumeuliza majibu ya chozi la heri, na nilikuwa napendekeza kwamba kama tungeyatoa tunaweza kuyatoa pale mwishoni mwa nini? Kwenye sehemu ya kio cha fasihi.
Hakuna neno, hakuna neno.
Tutoe swali la leo.
Naam.
Tutoe swali la leo kwanza.
Hakuna neno, hakuna neno.
Swali la leo. Kuna hawa watu ambao wanapewa mara nyingi ushauri na wazee kama alivyo Daktari Babusa hapa. Na huo ndio wosia umejaa katika vitabu hivi. Anaambiwa na watu ambao wamemzidi kwa umri, usifanye hivi wala usifuate hili. Lakini huyu mtu mara nyingi labda ni mwanafunzi au mtoto katika shule za msingi, anaambiwa na wazazi wake. Lakini anauliza, wewe baba, wewe mama, nyanya, shangazi, una lipi la mno?
Naam. Naam.
Umenizidi kwa lipi?
Naam.
Watu kama hao unakuta kwamba baada ya muda unakuta kwamba wanajikuta wakipata mambo ambayo si ya kawaida maishani, wakakumbuka yale mafunzo na makanyo waliopewa na watu waliowazidi kwa umri.
Naam.
Sasa watu hao wanapojuta na kukumbuka ule ushauri waliopewa, kwa kuwa leo tunazungumzia methali, tupe angalau methali mbili ambazo ni za muelezea mtu kama huyo.
Naam. Naam.
Naam.
Swali la leo ndilo hilo. Mwelekezi, wakati wa kupiga tani saumu kwenda mapumzikoni ukifika utanijuza, na ananiarifu kwamba ni wakati wa kwenda mapumzikoni. Kwa hivyo naomba tupige tama la maji, tukirejea tutakuwa tunazamia mada ya leo. Mtazamaji, leo hii tunazamia methali za Kiswahili. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0739110544. Tayari harafa zimeanza kuingia, nitakuwa nazisoma kadri tunavyoendelea na kipindi. Acha tuende mapumzikoni, tukirejea tunazamia mada yetu ambayo ni methali za Kiswahili. Acha tuende mapumzikoni.
We are hearing on news every now and then about couples killing each other.
Sam, I do not care. I do not care. Don't talk about my tone. Wacha ni shout majirani wajue I'm dating a cheater.
We need to do a lot of marketing as filmmakers. It is tough, but we will have to.
That joy of being a mother, you can imagine. You start waking me up in the middle of the night.
APRT Sacco is financially transforming Africa. Be a shareholder by depositing as little as 100 shillings with us and get your share certificate when your deposits amount to 5,000 shillings. Your deposits earn 2% dividends per month, totaling to 24% dividends annually.
Also, I would like to inform you about our investment plan. You can buy shares from as minimum of 50,000 shillings, and each month you're going to get a 2% bonus in your account.
Dividends are payable from monthly basis. We invest in land, housing, and other properties. Join APRT Sacco through M-Pesa by sending money to till number 666741. APRT Sacco. Enjoy the power of many.
On the next Straight Talk Africa, the Black Lives Matter movement in the United States has resonated with Africans and ignited protests to end police brutality. Join me, Vincent Makori, as I host a special edition of Straight Talk Africa and explore Black Lives Matter and Africa.
Naam, karibu tena katika sehemu ya pili ya kipindi Mawimbi ya Lugha, kipindi ikiwa mbashara, yani kwa njia ya kenye kenye tunaendelea. Na sasa tunaingia kwenye mada yetu ambayo ni methali za Kiswahili. Lakini kabla ya kuzamia mada, huyu anasema hivi: mimi ni mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya upili ya Kimalewa. Nimeandika mashairi 12 pamoja na riwaya moja, wala sijui mahali nitapeleka. Mwanisaidiaje? Ni Benson Wekesa Mtambo kutoka Bungoma Chwele.
Naam.
Daktari na Bwana Ngome mtamjibu swali hilo.
Naam. Naam.
Alafu huyu ametuma jibu, tutakuwa nasoma majibu baadaye. Naona rafa zinamiminika, nitakuwa nazisoma baadaye. Sasa katika mada yetu ya leo ambayo ni methali za Kiswahili, naomba tuanze moja kwa moja. Sijui daktari na Bwana Ngome ikiwa kuna maelezo kuhusu maana ya methali, kwa sababu huenda kuna wale ambao labda hawajui, labda ikiwa kuna maelezo tu kiduchu kuhusu methali, alafu tuanze.
Neno methali kwanza ni neno ambalo linatokana na neno la Kiarabu kumithilisha ama kufananisha.
Naam, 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 naam,
Sasa methali ni misemo ambayo iliibuliwa na wazee wa kale baada ya kutazama maisha yanavyoendelea, ambayo ndio ameunda falsafa na mienendo na maadili, yani kumwelekeza mtu katika maisha yake.
naam, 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 naam,
Hasa wakaunda hizo methali.
naam,
Hasa nyingine
naam,
zimeundwa kimafumbo, nyingine kishairi, nyingine ni kama ngano hivi tu fupi, nyingine zina wahusika.
naam,
Na wahusika ukitazama imefuata ile fasihi ya kale ya Kiswahili Wahusika katika methali utapata hata ni vitu vingine vinavyohuishwa, kiserema, kimelima, kimeshinda, jembe zima.
Naam. Naam.
Kuna wanyama,
Naam.
fisi ambaye alienda safari. Unaona kuna ile ngano fisi alienda na akapasuka msamba, alifuata njia mbili.
Naam. Naam.
Na kuna pia binadamu.
Naam.
Alafu nyingi sana ukizitazama, kwa sababu Waswahili walikuwa wakiishi katika mwambao wa pwani, utakuta sana zinazungumzia mambo ya baharini, mambo ya ufuoni, mambo ya ile mimea ambayo inamea baharini na kadhalika, vyakula vile vya pwani, mavazi yale ya pwani, kanzu, kilemba, na kadhalika.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo hizo ndio methali, yani zina lengo hasa la methali ni kujenga mtu awe, ni kumjenga mtu aweze kuishi maisha yake vizuri, akiwa na maadili mazuri, na pia inampa mwelekeo wa maisha.
Naam. Naam. Naam.
Inazindua mtu asiwe mvivu kwa mfano, ama asipenduke kwa tabia yake, na awe mwadilifu, na mwisho aonyeshe vile atafanya bidii hadi afanikiwe maishani na kushirikiana na wengine.
Naam. Naam. Bwana Wangome anasema hakuna ziada mbovu.
Naam. Alivyosema Babusa, sitaki kuongeza zaidi, lakini nasema kwamba methali ni moja kati ya utanzu wa fasihi simulizi ambao ni kongwe sana.
Naam. Naam.
Na kwa hivyo hatuwezi kuishi maisha bila methali, kwa sababu methali zinaadilisha jamii, alivyosema Daktari Babusa.
Naam.
Na kwa hivyo katika maisha ni vyema zaidi kizazi cha sasa kielewe kwamba methali ni fani za kimapokeo ambazo tumepokezwa tangu jadi.
Naam. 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 Naam.
Hata katika vitabu hivi vya kidini kama vile Biblia ama Kurani, utakuta kwamba fani hizo zimetumika sana kutegemea na lugha, lakini methali zinaweza kutoka katika lugha mbalimbali ambayo ni historia ndefu kuhusu methali.
Naam. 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 Sasa naomba tuingie kwenye methali zenyewe.
Naam. Naam.
Daktari, kuna hii methali inayosema inayotumia neno dua, na nimeona kuna tofauti katika baadhi ya kamusi. Sasa ndio nataka tuweke parwanja ama waziwazi, na mwelekezi naomba muiweke kwenye runinga methali hii inayosema, inayoanza na dua, methali ya kwanza ambayo inasema dua ya kuku ama dua la kuku. Je, daktari, ni dua ya kuku ama dua la kuku? Haimpati mwewe ama halimpati mwewe? Kwa sababu nimeona kuna tofauti kwenye baadhi ya kamusi.
Unajua methali mtu hafai kuzipima sana akiangalia vigezo vya kisarufi ambavyo vimetungwa tu juzi juzi.
Naam. Naam. Naam.
Methali za kiasilia, mwalimu amekwambia zimepokezwa kutoka vizazi vilivyopita.
Naam, naam, naam.
Sasa vile zilivyo, unaweza kuona nyingine ukadhani zinavunja Kiswahili, lakini sasa sisi ndio tunafaa tuangalie methali kama vigezo ama vigezo vya kuunda sarufi ya lugha ya Kiswahili.
Naam. Naam. Naam.
Kwa mfano nitakupa nyingine kabla sijazungumza dua, naja kwa dua. Kwa mfano kuna methali inasema mapaka, mapaka mengi
Naam, naam. Naam.
Naam.
hayagui panya.
Naam.
Naam.
Sasa unaona mapaka.
Naam.
Naam.
Aya, nakuonyesha tu.
Naam.
Aya, kuna wimbo wa watoto unaimba mabata
Naam.
Mabaa.
madogo dogo, mabata madogo. Sasa mtu akitazama ataona ya kwamba hii hakuna sarufi iliyoborongwa,
Sarufi imeborongwa.
Naam.
Naam.
kwa sababu waliotunga hizo nyimbo ni Waswahili.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nafaa sarufi ipime kwanza, itazame mtazamo namna wenyeji wanavyotumia lugha, alafu sasa uiegemeze katika upande huo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo sasa tuje hapo kwa dua.
Naam. Dua. Naam.
Mimi nimelelewa pwani na pia ni wa dini ya Kiislamu.
Naam.
Hilo neno ni la dini ya Kiislamu, dua ile kumwombea mtu.
Naam.
Naam.
Hasa kulingana na matumizi, hasa hata hivi sasa ukienda kule wenyewe wanavyotumia dua ni hizi, dua hii, mtilieni dua, dua hii, alafu wingi dua hizi.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Naam.
Hakuna Kiswahili. Unajua ukisema dua hili unamaanisha kwamba utasema madua haya.
Naam. Naam.
Hakuna madua haya.
Naam.
Kwa hivyo hiyo methali vile vile ilivyotungwa zamani, ilivyowekwa, inasema dua ya kuku.
Naam. Naam. Ya. Naam. Naam.
Basi dua ya kuku, sio dua la.
Naam.
Hili la ni wakati watu walipoanza mambo ya kusanifisha, sijui kufanya hivi, lakini ukisema dua la inamaanisha kuwa utataka kusema madua, na wenyeji Waswahili wenyewe hawasemi ati njoni tukae sasa tuanze kusoma madua.
Naam. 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 Naam.
Wanasema njoni tutieni dua.
Naam.
Dua zetu leo zitaenda.
Naam.
Leo tumefunga, kwa hivyo tukipiga dua zetu hawajasema tukipiga madua yetu.
Naam. Naam.
Naam.
Kwa hivyo ni dua ya kuku haimpati mwewe.
Ni dua ya kuku haimpati mwewe, si dua la kuku.
Naam. Naam.
Kwa hivyo walimu wanaofunza na wanafunzi wanaosoma wamekusikia.
Naam.
Bwana Ngome, unasema nini kuhusu methali hii?
Naam. Na kubaliana na daktari kuhusu swala hilo.
Naam.
Kuna jambo alitaja kuhusu ushairi kwamba ile methali imetokana na dhana hizo za kiushairi, zimetokana na kule, na kwa hivyo ile dhana ya kimapokeo isibadilishwe.
Naam.
Lakini daktari, mimi ningekuongezea hili kwamba mimi nilianza kuchunguza methali hiyo, nikataka kujua ile kamusi iliyoandikwa ya Kiswahili sanifu iliandikwa mwaka wa 81, ilichapishwa mwaka wa 81 na Oxford. Nikataka kujua kweli kama ni i li.
Wameweka li ama lia.
Nikaangalia kwamba methali ilikuwepo, walikuwa wameandika hivi: dua hutumika katika methali, dua ya kuku haimpati mwewe.
Bas, dua ya.
Lakini mimi daktari na shuku jambo fulani. Wakati wa, unajua hii ilikuwa fasihi simulizi, na wakati wa sisi kuandika sasa, ikiwa katika kamusi kwamba tunaandika, tukianza kuandika, tukitaka sasa ule usanifishaji kwamba tunafanya uhariri pale, tunajua kwamba tunajiuliza tunaegemea upande gani, kwamba yule mtu akitaka kuandika, mimi naona kama lile tatizo litokana na kiuhariri pale kuanzia mwanzoni, kwamba wewe ulikuja ukatoa ile methali ukasema kwamba dua ya kuku haimpati mwewe, naye huyu akaiangalia kwa mtazamo tofauti kwamba wakiusanifishaji bila kuegemea ama kuwe na ile kubukubu kwamba hivi hizi ni fani za kimapokeo. Naam.
Naam. Shukrani sana, amekwisha weka paruanja. Naona upande wa rafa tunao watazamaji wengi. Pia anasema anaitwa Kethi kutoka Kisumu, anafuatilia kipindi.
Naam.
Alafu huyu anasema anaitwa Mark kutoka maili 7 Trans Nzoia.
Naam.
Onge, shukrani sana kwa kutazama kipindi. Alafu anasema anaitwa Richard Okora Matasa, anasema anatazama kipindi akiwa Nyamira. Jibu la swali ni asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Hajaandika vizuri, ameandika ufunjika guu. Shukran sana hata hivyo kwa kutazama kipindi. Huyu anasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Alafu jibu la pili, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Anaitwa Wamache Ephraim. Shukran sana Ephraim kwa kufuatilia kipindi. Huyu anaitwa Robin Mann, mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha JKUAT. Anasema majibu ni majuto ni mjukuu, majuto ni mjukuu, mwishowe huja kinyume. Alafu jibu la pili, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Alafu anasema achezaye tope humrukia. Ametoa majibu matatu na humrukia.
Achezee tope. Naam.
Tutaangalia nani ambaye ametuma jibu sahihi.
Naam.
Mwelekezi, naomba uweke kwenye kiwambo methali ya pili inayosema baniani mbaya kiatu chake dawa. Daktari na Bwana Ngome mtatueleza ikiwa ni baniani mbaya ama mbaya. Methali inayosema baniani mbaya kiatu chake dawa. Bwana daktari, methali hii ina chimbuko lolote ama ina usuli wowote ambao tunaweza kuegemea kwao kueleza maana yake?
Naam.
Naam, huo usuli ni wakati wale Wabaniani walipofika katika pwani ya Afrika Mashariki, wakawa wana biashara zao na wanaajiri wale Wabantu.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Sasa na walikuwa wakali, yaani ukifanya kazi kwake ni mkali, lakini sasa yule mtu ambaye ameajiriwa ndo anaambiwa, yani baniani ni kama bosi hivi sasa, baniani mbaya kiatu chake dawa.
Naam.
Kwa hivyo wewe enda, ni mbaya, si mbaya, ni mbaya, mbaniani mbaya.
Kwa hivyo tukitamka tunatamka mbaya, sio mbaya. Mbaya. Naam. Naam.
Sasa naambiwa kwamba kwenda kufanya kazi pale, kwa mfano bosi wako ni mkali sana, wewe nyenyekea, kwa sababu kiatu chake dawa, kiatu chake yani mwishoni unajua utapata ujira wako.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Kwa hivyo wachana ule ukali wake, wewe shika kazi yako, endelea na shughuli zako, unajua hapo ndo unapopata tonge.
Naam.
Ndio maana hiyo methali sana.
Kwa hivyo ni sawa na ni kama mtu anayekulisha anaweza kuzaba kofi wakati wote.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo unaambiwa ni mbaya ndio, lakini hapo katika huo ubaya wewe ndio unafaidi, kwa sababu kiatu chake ni dawa.
Naam. Naam, lakini vumilia. Naam. Ni dawa. Naam.
Kwa hivyo zuia hapo hapo, wacha kutetereka useme ho mimi nitaacha kazi.
Naam. Naam. Naam.
Ukiacha kazi ama umchokoze ama ufanye vituko pale ufutwe, wewe na familia yako ndio mtaumia, kwa sababu tena kutafuta ajira naona mambo hasa wale wazee wa kale walikuwa wakitunga hiyo.
Naam. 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 Naam.
Sasa hiyo ndio usuli wake hasa.
Naam. Naam.
Naam.
Bwana Ngome, una la ziada?
Nakubaliana na daktari kwamba usuli wa methali yenyewe ni kwamba ilitokana na hali aliyoisema.
Naam.
Kwamba unajua kuna wale watu walianza kulalamika katika jamii, oh, mimi siendi kwenye shamba hilo la huyu baniani kwa sababu si mzuri, ni mkali sana.
Naam. Naam.
Sasa katika hali kama hiyo, wazee wakamwambia, hata kama ni mkali lakini utapata nini unga wako, ingawa ni mbaya, lakini we vumilia tu, kwa sababu pia kuna watu ambao wanapenda sana kufuga nini, uzembe.
Naam. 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 Naam.
Wanapenda sana kufuga uzembe wanapoenda pale kazini, hawataki kufanya kazi, wanaangalia yule bosi alivyosema pale, kama anakutazama, kama anakutazama tu unaanza kujifanya unafanya nini kazi.
Naam. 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 Naam.
Na sasa baniani naye alikuwa tayari kukabiliana na uzembe wa aina hiyo.
Naam.
Naam.
Baniani mbaya kiatu chake dawa. Methali inayofuata inasema hindi ndiko kwenye nguo na wendao tupu wako. Mwelekezi, naomba mtuwekee kwenye kiwambo methali hii inayosema bara hindi ndiko kwenye nguo na wendao tupu wako. Daktari, hii nayo ina usuli upi?
Usuli wake ni hali ya biashara.
Naam.
Naam.
Unajua wakati watu walipokuwa wanafanya biashara pale pwani, unajua turudi nyuma kabisa katika historia, Wahindi ndio walikuwa wanakuja na nguo, mavazi yale.
Naam. Naam.
Hata ukitazama kule Mombasa pale utakuta mavazi mengi yale, usuli wake yale na metameta yale ya hariri yametoka Hindi.
Naam.
Sasa walikuwa wanasema Hindi ndiko kwenye nguo, kule ni nyingi sana.
Naam. Naam.
Lakini huko huko, yani inawezekana kwa mahali ambapo kuna kitu kwa wingi, pia kuna watu ambao hawana hicho kitu ambacho kina watu wengi wanakitaka.
Naam. Naam. Naam.
Ni kwa mfano za kusemaje?
Labda tuseme mtu anaishi karibu na mto lakini haogi ama
Ama useme kwa mfano hiki ni chuo kikuu cha Kenyatta, sio?
Naam.
Naam.
Si kuna watu wanaishi karibu na chuo, lakini kila mtu ana shahada.
Naam. Naam.
Si unaona sasa unasema pale ndio kwenye chuo, lakini na wendaji wale wenye elimu pia hawapo.
Naam. Naam.
Yaani kitu kiko kwa wingi, lakini kuna watu tayari hapo ambao wanaumia, wanakufa njaa kwa sababu ya naweza kupa mfano mwingine tena.
Naam. Naam. Naam.
Ni kwa mfano tuseme mazao kama maembe yanatoka wapi?
Ukambani.
Ama viazi.
Ukambani. Naam.
Viazi vinatoka wapi?
Eneo la kati.
Natoka pale kuna Nyandarua na Kinango.
Hasa huko kwa Nyandarua, si viazi vinatoka huko?
Naam.
Naam.
Huko Nyandarua
Naam.
Naam.
kuna watu hawana hata kipande cha kiazi
Naam.
Naam.
kukitafuna hawana, na hasa mfano wake ni huo tu. Yaani
Nadhani ni sawa na ile methali inayosema mfinyanzi hulia gaeni.
Naam.
mfinyanzi hulia gaeni ni hiyo ni tofauti kabisa, kwa sababu mfinyanzi, yani kila mtu hula kulingana na ujuzi na kazi anayoifanya.
Nakaribiana ama tofauti? Naam. Naam, naam.
Kwa mfano wewe hivi sasa unakula kupitia utangazaji. Sasa gae lako ni utangazaji.
Naam, naam. Naam. Naam.
Ukiacha gae lako ushike mambo mengine, basi utao.
Naam. Naam.
Sasa pale ambapo upo pale mfinyanzi, kwa sababu anafinyanga, hasa anakula kwenye gae.
Naam. Naam. Naam.
Yaani pale pale ndio unatumia kitu ambacho.
Mwelekezi ananiarifu kwamba tuende kwenye methali nyingine. Sijui Bwana Wangome, kabla tukuelekea kwenye methali nyingine, ikiwa una la ziada kwenye methali hiyo.
Naam, nasema tu vivyo hivyo lisema kwa daktari, mahali kupatikana kwa kitu kwa wingi mahali fulani hakumaanishi kwamba watu wote wamefaidika.
Naam. Naam. Naam.
Hivyo ndivyo ilivyo methali hiyo yenyewe.
Naam, naam.
Naam.
Sasa mwelekezi, naomba utuwekee methali inayofuata inasema mgala muue na haki umpe. Mgala muue na haki umpe. Daktari, hii nayo ina usuli upi ama inamaanisha nini?
Naam. Zamani ukitazama kwa mfano, ukisoma kisa cha Fumo Liongo, utakuta kwamba kulikuwa na vile vita baina ya wale Waswahili
Naam. Naam.
Naam.
na wale walikuwa wanaita Wagala. Ukitazama pale utaona tu hasa katika hivyo vita walikuwa kidogo imeleta chuki, yani kidogo hamasa baina ya makundi yale mawili.
Naam.
Naam.
Sasa lakini wale wazee mara nyingi, kwa mfano wakikuta mtu ambaye si wa jamii yako, sasa wanasema ni adui yako kwa mfano.
Naam. Naam.
Hasa hata ukimdhulumu, lakini hakikisha haki yake usimnyime. Yani hata adui yako ukimchukia namna gani, mchukie, lakini wakati kama pengine amefanya jambo zuri ama amefanya, mpe haki yake.
Naam.
Yani usidhulumu, kwa kifupi, usimdhulumu mtu hata kama ni adui yako, hata kama humpendi.
Naam. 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 Naam.
Usimdhulumu, usimnyime haki yake.
Naam.
Kama ni haki yake, sema naam, huyo Kelo simpendi, lakini hii ni haki yake, wacha tumpe.
Naam. Naam.
Hasa hivyo ndo wanahimiza. Unajua methali nyingi nimesema zinasisitiza uadilifu.
Naam.
Vyovyote vile unavyofanya uwe mtu mwadilifu. Kwa hivyo hapa mtu anafundishwa kwamba hata kama ni adui yako, hata kama humpendi, wakati ikija mambo ya haki usimnyime haki, hakikisha haki yake, simama na yeye, sema huyu hakuiba.
Naam.
Waseme Mwalimu Wangome ameua mtu, na wewe unajua ndio simpendi Mwalimu Wangome, lakini si yeye aliyeua.
Naam. Naam. Naam.
Sasa simama pale useme zungumza ile haki ilivyo, na ndio methali hiyo inavyosisitiza.
Naam. Ah.
Huyu anasema nafuatilia kipindi nikiwa Eldoret. Anasema Daktari Babusa anaendelea kutisha.
Sijui anatisha vipi. Ni Kelvin Kosgei. Nadhani huyu alikuwa mwanafunzi wako daktari. Alivyoandika. Anasema ni balozi wa bara Mwalimu Moi Girls Eldoret. Huyu amesomea KU namjua. Nadhani alikuwa mwanafunzi wako. Naam. Alafu anasema naitwa Josephine kutoka Migori, nafuatilia mafunzo hayo kwa makini. Huyu naye anasema Saddam Hussein nafuatilia kutoka Siaya.
Saddam Hussein tena.
Anasema anajiita Saddam Hussein. Alafu anasema akatae pazuri pabaya pamgoja. Alafu jibu la pili anasema majuto mjukuu huja baadaye. Ismail Matano kutoka Mombasa. Huyu anasema naitwa Mark kutoka Tala High School. Hii methali husemwaje ulingo wa kwae haufumi? Amesema mada. Hapo ndipo tunapoelekea. Amesema hii methali husemwaje, ameandika ulingo wa kwae haulindi mada, sio mada ni manda. Kwa hivyo mwelekezi, naomba utuwekee methali inayofuata ambayo ni mkata hendi angeenda mkele akipakia jahazi mtele au mchele tele hurudi na upele. Naomba utuwekee methali hiyo ambayo ni methali ya tano. Daktari, hii nayo ina usuli upi ama inamaanisha nini? Kwanza ni kama kitanza ndimi kwamba mkata hendi mkele na angeenda mkele tele akipakia jahazi mtele tele hurudi na upele.
Naam, hiyo nayo ni katika zile safari za biashara.
Naam.
Hasa mkata ni maskini.
Naam.
Hasa katika zile safari mara nyingi kuna wale wafanyabiashara wanatoka kisiwa kimoja kwenda kisiwa kingine.
Naam.
Kifika kule pengine kuna maradhi kama vile corona hivi sasa.
Naam.
Hasa akienda kule
Naam.
unarudi na ugonjwa wa kuambukizwa kule, yani kifumbo.
Naam. Naam.
Umeenda kule lakini akapata upele yule mkata.
Naam.
Kwa kifupi wanasema yani mtu mkata maskini hawezi akafanya jambo akafanikiwa.
Naam. Naam.
Hasa wanasema jahazi lake haliwezi kwenda mkele, yani haliwezi kufika mbali.
Naam. Naam.
Na hata likifika mbali ajaribu kujaza mchele, basi atarudi na upele.
Naam. Naam.
Sasa akirudi na upele, unajua hebu jue katika hii taswira.
Naam.
Unajua wale wahenga walikuwa wanachora taswira nzuri sana. Hasa fikiria yule mtu ameenda kisiwa kuchukua mchele, amepata mchele akajaza kwenye jahazi lake.
Naam.
Lakini amerudi ana upele mwili mzima na anauza mchele. Ni nani atanunua mchele wake?
Ni kama kwenda Uchina alafu narudi na corona.
Naam.
Basi.
Naam.
Hasa nani atanunua mchele wake? Unaona sasa huyu ampata hasara juu kwa juu.
Naam. Naam.
Hasa ndio hiyo maana hiyo methali ya kwamba mtu mara nyingi mambo ya mtu maskini hayamwendei vizuri.
Naam. Naam.
Yaani akifanya jambo hili kisirani kinakuja pale, akifanya hili kwa
Naam.
Naam.
sababu ya udhaifu wa hali ya pesa na uwezo wake.
Naam.
Naam.
Bwana Ngombe, kichango ni kuchangizana.
Naam.
Naam.
Naam, alivyosema daktari ni kwamba methali hii ni kwamba ile dhana ya maskini anavyochukuliwa katika jamii, hivyo hivyo hali hiyo inabaki hivyo hivyo, kwamba hata aende atakaporejea itakuwa hali yake ni ile ile, yaani hakuna yale matumaini yanapatikana katika nini, katika methali ile.
Naam. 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 Naam.
Na kwamba alivyosema Daktari Babusa, hao wahenga tunawazungumzia ni watu wenye busara sana.
Naam.
Sijui daktari, tuseme kwamba hao watu ni chuo gani walichopitia, kwamba kwa sababu ukiangalia sisi tulioenda vyuoni na uangalie namna walivyotoa maelezo yao katika methali, ni kwamba walikuwa busara haijikiti tu katika elimu ya vitabuni, bali ni zaidi ya hapo.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Walikuwa na elimu kubwa na walikuwa wanaipitisha
Naam.
Naam.
kupitia mapokezi, wanapokezana kutoka kizazi
Naam.
Naam.
hadi kizazi mpaka ndio hivi sasa ndio zikaja zikaandikwa, lakini ilikuwa zinapokezana kutoka kizazi
Naam.
Naam.
kuelekeza jamii.
Naam.
Sasa wazee wale wakienda kizazi kimoja wanahakikisha wamesimulia hizo methali kwa kizazi kinachofuata.
Naam. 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 Naam.
Sasa zilikuwa tu
Acha tuende kwenye methali inayofuata. Mwelekezi ananiarifu kwamba muda unakwenda kwa kasi. Methali inayofuata ni mwanamaji wa Kwale hufa maji mazoea. Mwanamaji wa Kwale hufa maji mazoea. Daktari, ni kufa maji mazoea ama hufa maji mazoea?
kufa.
Naam. Ina usuli upi ama ina maana gani?
Huyo mwanamaji wa kale ni mtu ambaye amezoea kufanya kazi majini, kuvua, kupeleka vile vyombo vya majini.
Naam. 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 Naam.
Sasa inaonyesha kwamba huyo mtu ana ujuzi wa kuogelea,
Naam.
Naam.
lakini mara nyingine hujikuta anakufa maji.
Maji.
Naam.
Yaani wanamaanisha kwamba ile kazi unayoifanya hata kama umeizoea, hiyo hiyo kazi ndio inaweza kuja kukudhuru na ukapata madhara.
Naam.
Yaani kuna kazi ambazo ukiingia ujue tayari kuna madhara. Kwa mfano, ukiambiwa sasa hivi uwe mwanajeshi, jua siku moja risasi inaweza kuchomoka pia ikupa.
Naam. Naam. Ikupate.
Ndio maana hiyo, yani mazoea. Ukiingia pale ujue utakuwa mwanamaji wa Kwale.
Naam.
Naam.
Kufa maji ni mazoea.
Maji.
Kwa hivyo uwe tayari wakati wote kuchapwa risasi kama wewe umeingia kazi ya polisi, Kazi yote, kila kazi ina hatari yake unapoingia.
Naam. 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 Naam.
Kazi ya madaktari hivi sasa ni rahisi kwa sababu unatibu watu wa corona.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ni mwanamaji wa Kwale pia huyo.
Na corona haijali.
Inaweza hata kukucha.
Naam. Sasa mwelekeza ananiarifu tuende mapumzikoni. Shukran nyote mnaotuma arafa, nitakuwa nazisoma katika sehemu ya tatu ambayo ni ya mwisho. Tunapiga tani saumu, yani tunakwenda mapumzikoni kwa muda kiduchu. Tunarejea hivi punde, kipindi kiwa Mawimbi ya Lugha. Salia papo hapo.
We threatened the base. Chama inaenda.
We all love the satirical aspect of politics, laughing our problems away after electing and re-electing leaders who play fall.
Politics has got a lot of hypocrisy.
When you know very well that you are part of the system but still have to speak your truth.
Moi ruled this country as a despot.
When your boss doesn't want to break hearts but you do it anyway on his behalf.
You have to have some spine. You can't just be somebody who's a pushover.
Join Grace Josephine on Sunday, the second day of August, as she explains why it is time for Kenyans to start reciprocating the betrayal game. After all, it takes two to tangle.
Kenya records 690 new cases of the virus as 5 succumb to the pandemic. Diverse opinions emerge on the revenue sharing tussle at the Senate. 5 killed and 3,008 displaced during the Mau Marishoni clashes. Tonight, we speak to Mwaura Isaac Maigua, a Kenyan politician, disability advocate, and currently a nominated senator in the Kenya's Senate representing persons with disabilities.
We don't want him to keep on losing the produce that he have invested a lot in, basically because there's no electricity. So solar, again, solar is a green energy. It is not going to have, it's going to, it is eco-friendly, no harm. So we just harness that solar energy, store it in the battery, use that power which is going to be stored in the battery, run the whole system even during the night.
All right.
Yeah.
Naam, karibu katika sehemu ya pili ambayo ni Kiziba Mkonga au sehemu ya maagano. Nikikupia tu jicho arafa, huyu anasema mgaga na upwa hali walimkavu. Maana yake ndani anasema anaitwa Cynthia Nafula, shule ya msingi ya Tulienge Bungoma. Shukran sana Cynthia kwa kutazama Mawimbi ya Lugha. Huyu anasema hivi, anaitwa nani? Anaitwa Chichi wa Bypass Kakamwe. Anasema yu nasi hadi tamati. Shukran sana kwa kufuatilia kipindi. Huyu anasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Anasema anaitwa Dorcas Bahati. Shukran sana kwa kufuatilia kipindi Dorcas. Wanasema ni Benson Wekesa Mtambo kutoka Bungoma Chwele Teremi, mwanafunzi wa Kimalewa. Samaki wote hunuka ila walimchuku kambare. Hilo ndilo jibu lake. Nadhani Bwana Wangome unafuatilia. Wanasema anaitwa Jared wa Masina, anafuatilia kipindi nikiwa Siaya.
Naam. Ha?
Anasema kipindi kiko poa, hicho si Kiswahili. Huyu anasema anaitwa Mwalimu Hussein Okelo kutoka Siaya, kipindi kinaelimisha kwa kiwango cha juu. Sadakta kwenu wanajopo. Arafa ni nyingi sana. Huyu anasema anatoka Kilifi, anafuatilia kipindi. Shukran sana. Bwana Ngome, naomba kwa kuwa muda unakwenda kwa kasi usome majibu ya Chozi la Heri, kwa sababu tuna wale ambao wameniambia wanasubiri.
Naam. Naam.
Naomba usome majibu ya Chozi la Heri. Naam.
Na ni jambo la kusikitisha kwamba yale maswali yalikuwa yameulizwa na Kikechi Kombo, na bado ananiambia bado majibu yake mpaka sasa Watu wengi hawajatoa maswali kwa ukamilifu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo labda tutoe tu lile jibu ambalo linaonekana kwamba limetolewa na kwa sababu ya swala muda, alafu tuendelee kusubiri maswali lile libaki pale pale kwamba limeulizwa, lakini nitarudia.
Naam. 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 Naam.
Swali lilikuwa hivi: ujasiri wake, ufasaha wake wa lugha, utudu wake. Ujasiri wake, ufasaha wake wa lugha na utudu wake. Eleza muktadha wa dondoo hili. Wale ambao waliweza kujibu ni kwamba mtahini huyu alihitaji majibu mepesi sana.
Naam.
Anasema kwamba ni uzungumzie nafsia ambao ulizungumzwa na Mwangeka, mmoja kati ya wahusika ambapo katika Chozi la Heri, na alikuwa katika warsha ya kuhusu jukumu la vikosi vya katika kudumisha usalama na maridhiano, amani na maridhiano.
Naam. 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 Naam.
Naam, na alisema maneno hayo akimrejelea Lecho Apondi ambaye aliunganisha na mkewe mwenda zake Lile Nyamvula.
Naam. Naam.
Naam.
Shukran sana.
Naam.
Kuna jibu jingine ama?
Kuna hili swali pia lilikuwa la eleza mbinu mbili katika dondoo hili.
Naam. Naam.
Katika sehemu hiyo wale watazamaji waliweza kujibu maswali hayo ni kwamba hapa pia kuna uzungumzi nafsia na kuna mdokezo na vile vile kuna mbinu rejeshi ambayo imetumika katika sehemu hiyo.
Naam. Naam. Ikiwa kuna swali la Juma labda unaweza kuwasomea.
Na hili swali tunasubiri sifa.
Naam.
Eleza sifa mbili za mzungumzaji katika dondoo hili.
Naam.
Wengi sijui kama ni swali hawakupata vizuri ama ilikuwaje.
Naam. Naam.
Kwamba aeleze sifa mbili za mzungumzaji katika dondoo hili.
Naam.
Naam.
Daktari Hamisi Babusa, naona joho la muda linatupwaya. Naomba sasa tuzamie vitabu hivi kwa muda kiduchu tu. Baada ya zile novela za Makumba ulizama ukazuka na hizi novela za kijiji.
Naam.
Mtazamaji anaweza kuzipata wapi? Je, zimo madukani?
Ziko madukani kabisa, na akienda pia mtandao wa shirika la uchapishaji la Story Moja pia anaweza kuagiza mtandaoni na atatumiwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo zipo madukani na anaweza kununua kwenye Story Moja mtandaoni.
Naam. Anasema sauti yako haiendi hewani vizuri. Sasa nilikuwa nauliza kwamba baada ya zile novela za Makumba ulizama na ukazuka na hizi novela za kijiji, na naona karibu zote zimetumia neno kijiji.
Samahani. Naam. Naam. Kijiji, naam.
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 Hizo novela zinahusu mhusika mkuu ambaye ni msichana anaitwa Binti Kitabu.
Naam. Naam.
Na huyo msichana Binti Kitabu huwa anapata nguvu za kiajabu anaposoma vitabu.
Naam. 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 Naam.
Anasoma vitabu alafu anapata nguvu za kiajabu ambazo anazitumia kusuluhisha matatizo ya kijamii.
Naam.
Kwa kifupi tu, ukitazama hizo novela unaona zilikuwa novela 6. Kijiji cha Mbabe Dume, hapo alisuluhisha matatizo ya kijiji ambacho walikuwa wanaume wanaodhulumu wanawake.
Naam.
Kwenye hicho kijiji wasichana hawaruhusiwi kusoma, wasichana walikuwa wanaozwa wakiwa wachanga kinguvunguvu, wasichana walikuwa wanapewa ile tohara ambayo ilikuwa inahatarisha maisha yao.
Naam.
Wasichana, mwanamke akifiliwa na mumewe anapokonywa mali yake hata kama ana watoto na mashemegi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hizo mila hasa ndio alipambana nazo kwenye kijiji cha Mbabe Dume.
Naam.
Kijiji cha Ukame ni kijiji ambacho mfalme aliharibu mazingira na wana kijiji wakawa wanaumia. Alafu kuna kijiji cha Kisiwani ambapo watoto wadogo walikuwa wanalambwa lambwa na kupotezwa na mazimwi ambao walikuwa wanaitwa kwa mfano kwa shakoo, mazimwi walikuwa
Naam. Labda nitatenga kipindi kingine tuweze kuchambua novela hizi.
kabisa.
Mwelekeza nimearifu kwamba joho la muda limetupwaya. Wewe nasema ni Owino Bujumbura, nikiwa na mke wangu nafuatilia kipindi nikiwa Matungu Itete, huko ni nyumbani na kujua. Shukrani sana kwa kufuatilia kipindi. Harafa ni nyingi, nadhani Bwana Wangome nitakupa uzipitie ili ujue ni yupi ambaye amegonga ndipo katika maswali uliouliza.
Naam. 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 Naam.
Sasa katika funga kazi, naomba tutoe kauli za mwisho mkiwahimiza wale ambao wamekata tamaa.
Naam.
Kumbuka kwamba huu ni wakati mgumu, tukiwa tumekumbwa na janga hili la korona. Je, kuna matumaini kwamba mwezi Januari mwaka ujao shughuli za masomo zitarejelewa katika vyuo vyetu, daktari? Ukitoa kauli ya mwisho.
Hatujui ya Mungu kuhusu maradhi ya corona, hatujui kama yatakuwepo ama yatakuwa yameisha, anayejua ni Mungu.
Naam. Naam.
Lakini inafaa mikakati ianze kufanywa kwamba wanafunzi sasa waendelee kusoma Kupitia mitandao moja kwa moja ili muda usipotezwe tena kwa sababu maradhi. Wasome wakiwa nyumbani tu kupitia mitandao kwa sababu teknolojia ipo. Kwa hivyo hayo ndio mambo tu, na wanafunzi, walimu wajihadhari na hili janga, wafuate zile kanuni na sheria ambazo zimewekwa na serikali na Wizara ya Afya, ya kwamba unavaa barakoa kama unatoka nje, na ukiwa nje kaa mbali na mtu kwa masafa kadhaa yamepimwa tayari pale mita 1.5, na usizungumze zungumze sana, kupigana pambaja, na uwe unaisafisha mikono yako na sabuni kila mara.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hayo ndio mambo tufuate, tuwe salama, tutarajia kwamba janga hili litaisha mapema, lakini lisipoisha, kwa sababu sasa huu ni muhula wa tatu unaenda kuanza ambao tayari umepotezwa.
Naam. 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 Daktari, nitakukata kalima, mwelekezi ananiarifu kwamba habari za saa 3.
Aya, samahani.
Bwana Wangome, kwa sekunde 5 tu kauli ya mwisho tunapoondoka.
Naam. Na wacha ni kwa sababu ya swala ya muda nasema mawimbi hayaishi baharini.
Naam.
Na kwa hivyo juma lijalo tukutane papa hapa.
Naam. Naam. Nakushukuru sana Bwana Wangome na Daktari Hamisi Babusa, mwalimu na mhadhiri wangu katika Chuo Kikuu cha Kenyatta. Asanteni sana kwa kubali kuja kudadavua maswala haya ya methali za Kiswahili. Chenye ncha kikosi kuwa na ubutu, jinsi ilivyo barabara ndefu haikosi kuwa na mpindo. Penda anayekupenda, kupenda asiyekupenda si kupenda, ni kupanda njia panda isiyokupenda. Hadi juma lijalo, hapo hapo kudra majazi na majaliwa yake mterehemezi. Nasalia kuwa kaka Okello Kevin. Tukutane Jumapili saa 2.